Habari za wakati huu, karibu sana Mpenja TV, sehemu pekee ambapo tunapeana habari kadha wa kadha za kimichezo. Nazungumza na makamu mwenyekiti wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Fredrick Mwakalebela ambaye tumekutana naye hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Naitwa Lawatan Abdulaziz, karibu sana makamu mwenyekiti, habari yako?
Salama, nashukuru sana.
Kwema.
Kwema kabisa.
Hongera kwanza, tuanzie nyuma kidogo. Hongera kwanza kwa kushinda kesi mpaka sasa hivi umerudi katika madaraka ambayo ulikuwa ukiyatumikia.
Mimi nashukuru pia wadau ambao wamekuwa wakiniombea niweze nikarudi kwenye mpira, na kama unavyofahamu kwamba ndio kwenye mpira kwa muda mrefu. Kwa hiyo unapokuwa unarudi nyumbani unajisikia uko faraja, na unapokutana na wenzako basi unajisikia faraja zaidi. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana washabiki, wapenzi, wanachama na wadau wa mpira wa miguu kwa kuweza kunitakia heri na hatimaye nimerudi kwenye mpira.
Unapozungumzia jina la Fredrick Mwakalebela ni kipenzi cha wanayanga, unadhani walikumisi kiasi gani?
Kwa kweli walinimisi sana kwa sababu nilikuwa napokea simu, napokea message, wengine wananitafuta uko wapi na nini. Kwa hiyo na hata nilipofanikiwa na hivyo hivyo nienda kupokea message na wengine kunialika katika matawi yao na sehemu mbalimbali kwenda kuwatembelea na kubadilishana mawazo. Kwa hiyo hiyo inanipa na mimi faraja kwamba na mimi nina watu kama mzee Mpili.
Una watu bwana Mwakalebela. Sasa safari ya Dar es Salaam Young Africans kuweka kambi ni nchini Morocco. Kuna nini Morocco? Kuna nini? Kwa nini Simba, Yanga wote wanaenda Morocco safari hii?
Kwa upande wa wenzetu sifahamu, lakini sisi ni kama ambavyo mara baada ya kumaliza ligi kuu ya Tanzania bara, mwalimu moja kwa moja kwa sababu anatoka kule mitaa ya kule, kwa hiyo moja kwa moja akasema kambi tufanye kule. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunafanya maandalizi yote kwa ajili ya kupeleka timu kule, na kama unavyojua kule wenzetu wana facilities nyingi ambazo zina ubora. Lakini si hivyo tu, si facilities, pia tunahitaji utulivu. Unajua vijana wanavyokuwa wanakwenda nje kidogo ya Dar es Salaam au maeneo yote ya Tanzania, concentration inakuwa ni kubwa, wanaondoa ule usumbufu, wanaondoa zile kuomba ruhusa, alafu kuna zile facilities za kisasa ambazo wakizipata basi zinawatengeneza vizuri zaidi kwa ajili ya pre-season. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba kisaikolojia anakuja anajua kwamba kuna kitu nimeongeza, na kwa akirudi nyumbani moja kwa moja anaonekana kwamba kuna kitu amekiongeza.
Tumeshuhudia Dar es Salaam Young Africans ikifanya usajili wa maana kweli kweli, wachezaji wa kimataifa wamesajiliwa wachezaji wengi kweli kweli. Labda mlikuwa mnaangalia kitu gani hasa kwenye kusajili hawa wachezaji?
Ya, kwa kweli kikubwa kama mnavyofahamu kwamba mwaka jana tumecheza katika ligi ya ndani, na ambapo ligi ya ndani tumefanikiwa tukashika nafasi ya pili, na kwenye FA tukashika nafasi ya pili, kwa maana tumeingia finali. Kwa hiyo timu ilijitahidi ilifanya vizuri, lakini sasa kwa bahati nzuri pia tukaona kwamba tunaingia katika mashindano makubwa ya kimataifa. Unapozungumzia klabu bingwa Afrika unazungumzia kitu kikubwa sana, ni kwamba ni mashindano makubwa kabisa katika bara hili la Afrika. Kwa hiyo lazima uwe na wachezaji wenye ushindani, wachezaji ambao wanaweza kukuletea mabadiliko wakati wowote. Kwa tumefanya usajili mkubwa, usajili ambao utafanya Yanga kweli ishiriki katika mashindano ya klabu bingwa Afrika kwa ushindani, na sio kushiriki tu, ila kushindani wa kuweza kutafuta ubingwa. Kwa hiyo ni wachezaji ambao ni wazuri, ni wachezaji ambao mwalimu ame-identify. Sisi kwa kazi yetu na mfadhili wetu mkubwa GSM ilikuwa zetu ni kuhakikisha kwamba tunafanikisha yale ambayo mwalimu ameyazungumza. Kwa hiyo nipende tu nichukue nafasi kuambia washabiki, wapenzi, wanachama wa klabu ya Young Africans kwamba wawe na matumaini na klabu yao. Na hivi tunakwenda Morocco kwa ajili ya kuweka kambi. Ni mojawapo ya kambi ambayo inaweza kuwafanya vijana wetu wawe serious katika mazoezi, wapate utulivu wa kutosha, watumie facilities nzuri ili watakaporudi nyumbani basi waweze kufanya vizuri. Wafanya vizuri tu kwenye ligi ya nyumbani, hali kadhalika wafanye vizuri kwenye mashindano makubwa ya kimataifa. Na pia kama unavyofahamu kwamba ukishiriki mashindano ya kimataifa unazidi kusonga mbele, pia unaiongezea klabu mapato. Na timu ikifanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa au kwenye ligi, pia unawafanya wapenzi, washabiki waweze kuingia uwanjani, ni chanzo cha mapato na pia kuweza kuongeza pia na sponsors. Kwa hiyo haya ndio ilikuwa ni malengo yetu ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na timu ambayo ni very strong, timu yenye ushindani, timu yenye kukupa matokeo wakati wote.
Lakini mwenyekiti, watu wanasema jicho la Yanga kama linaangalia nchi ya Kongo pekee, inaiangalia AS Vita. Wachezaji wengi wa kimataifa kutoka nchi ya Kongo wamekuwa wengi katika kikosi chenu.
Na nakubaliana na wewe, tulichokuwa tunaangalia sisi ni quality ya mchezaji na pia anaweza akashiriki mashindano makubwa ya kimataifa. Kwa mfano ukiangalia AS Vita ni timu mkongwe ambayo imeshiriki mashindano makubwa, ina wachezaji ambao ni wenye uzoefu, na si dhambi kama utachukua wachezaji wengi kutoka katika klabu moja, sio dhambi. So long as kwamba wataperform, watakupa matokeo. Kwa hiyo akiingia kwenye Yanga inakuwa inaitwa ni Yanga na sio tena wa Kongo, ni Yanga Afrika. Wale wachezaji wa ni wa Yanga watachanganyikana na wachezaji wa nchi zingine na wengine na local players wa kwetu, itakuwa ni Yanga Afrika.
Labda wachezaji ambao wataachwa wa kimataifa katika kikosi cha Yanga hawajawekwa wazi mpaka hivi sasa, unaweza ukatuambia?
Mimi nafikiri utakapokuwa leo anapokuwa nashuka utajua nani amebaki nani ameachwa. Kwa hiyo wachezaji ambao tunakwenda nao ni wachezaji wale ambao watashiriki katika ligi kuu ya Tanzania bara. Wachezaji wazawa wapo. Nafikiri kama uliangalia vizuri katika mashindano yale ya CECAFA walikuwepo wazawa kama kina Abundo walikuwepo pale, kuna mtu ametoka KMC, kuna watu wametoka Hapa Dodoma Jiji. Kwa hiyo wapo wazao lakini ni wachache, inaweza kusema kwenye almost kama watatu. Kwa hiyo kwa ajili ya kuziba mapengo nataka tuone kikosi kwamba unapokuwa unamuondoa first 11, unapofanya substitution lazima uone mchezaji ambaye ana quality ya kuweza kufanya sub. Isionekane kwamba anapoumia mchezaji mmoja mnaweza kusikia kwamba sasa nani ataingia. Anapokuwa tumefanya kwamba tuangalie wale wazao wengine na wao waweke pale, lakini kuleta pia na ushindani kwamba wazao ambao watakuwa wameingia katika nafasi wahakikishe kwamba na wanachukua nafasi, wanachukua namba. Uone hapa katikati imetokea wimbi la wachezaji wa kigeni wengi kwenda nje ya nchi. Ni kwamba wanakuja wanatukuta na wanakwenda nje ya nchi wanatuacha sisi. Kwa hiyo ni fundisho kwetu sisi kwamba na sisi wazawa tujitahidi sasa na sisi zamu yetu kuweza kwenda kucheza mpira nje ya nchi. Ndio maana nasema kwamba utakapoona tu gari la wachezaji linakuja, wewe jiongeze tujue, utakaoona umuoni wewe usijue ndo ameachwa.
Tumalizie hapa mwenyekiti. Tunapoanza msimu huwa tunaahidi, tunaweka ahadi, tunawapromise watu. Ikitokea imetokea, tunasema kweli tuliwaahidi mema, ama ule mkeka ambao tulibeti umetiki. Ahadi yako ikoje kwa wanayanga?
Na ahadi si ya kwangu mimi peke yangu, ni ahadi ya uongozi kwa maana kamati ya utendaji kwamba tumesajili kwa lengo kubwa la kuchukua ubingwa. Mwaka jana kweli lengo lilikuwa ni kuchukua ubingwa, lakini bahati haikuwa yetu kwa sababu kuna mambo machache machache kama mtakuwa mnafuatilia mtakuwa mliyaona. Yaani kwa mmejirekebisha nafikiri tulikuwa tumechukua ubingwa tena mapema tu. Kwa hiyo kuna mengine ya kiufundi na mengine ya nje ya uwezo wetu sisi, lakini naamini sasa hivi kwanza uwezo wa timu ni mkubwa ambao mtu hawezi kufanyia kitu chochote, na pia sisi kama uongozi tumetulia, na pia tume technical bench ambayo ni nzuri, na pia sponsors wetu wako vizuri, wanatusupport pia kila pale tunapokuwa tunahitaji. Kwa hiyo safari hii tunakuwa hatuna kisingizio. Kwa hiyo napenda tu niwaambie tu wanachama wetu, wapenzi, washabiki kwamba tuko vizuri na tumejiandaa kwa kuweza kuchukua ubingwa. Na tukirudi kutoka Morocco na siku ya mwananchi ndio tutawaeleza rasmi kwamba tumejipanga kivipi. Hapana, sio kweli, na Razak sio utamuona leo tutakuwa ni mmoja wapo katika msafara, na tulimpa timu ya vijana na mliona timu ya vijana iliupiga mwingi katika mashindano yale, ingawa tukufanikiwa, lakini walicheza vizuri. Kwa hiyo ni kocha wetu wa magolikipa na tutakuwa naye na katika msafara yupo.
Nikushukuru sana mwenyekiti.
Asante.
Oh, in! Wow.